Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji jioni hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la kufanya kazi ni swala la kikatiba na ni haki ya kila mtu au raia wa nchi hii. Katika kuifahamu nadharia hii na kuifafanua, ndio maana serikali ilipoona kwamba haina ajira za kutosha za kuajiri vijana na wananchi wote, iliamua kurasimisha baadhi ya biashara zikiwemo biashara za bajaji na bodaboda. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge na kaka zangu makamanda, wakati mwingine busara, hekima, umuhimu wake hushinda sheria. Ndugu zetu wa bodaboda, ulezi wetu huu sisi tukiwa kama viongozi lazima tuwalee. Bodaboda wana viongozi wao, bodaboda wana usajili wao, lakini vile vile bodaboda wana vituo vyao na vinaeleweka. Kwa namna bora ya kusimamia haki na heshima kwa vijana hawa, ni vizuri sana na ipo kila sababu ya kutumia viongozi wao na kuwapa elimu juu ya usimamizi wa misingi bora ya utekelezaji wa sheria bila ya shuruti, hususan katika masuala yanayohusu barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwapa elimu itakuwa ni bora zaidi kuliko kila wakati jeshi la polisi kushughulika nao kwa njia za kufanya hizi doria za kuwashtukiza, kwa sababu doria hizo mara nyingi zinakuwa sio za kujenga, badala yake tunawajenga usugu vijana wale. Ilikuwa kazi rahisi ni kuwapa elimu juu ya sheria za barabarani, lakini tunapita njia ngumu kwa mambo yaliyokuwa rahisi. Wakati mwingine ukamataji wanaofanyiwa vijana wale unakuwa si wa halali na unashusha hadhi na heshima na utu wa mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eleweke, kazi ya bodaboda ni kazi kama ajira nyingine, na jamii ya bodaboda ni jamii ambayo ni sawa sana jamii ya wafugaji. Tunatofautiana katika majukumu na mazingira ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona askari wanaenda kukamata bodaboda kwa kuvizia, kwa kunyatia nyatia au kwa kushtukiza, basi jua kuna kasoro katika utekelezaji wa majukumu ya jeshi la polisi. Na ukiona taratibu za uvamizi wa vituo vya bodaboda zimekisiri, basi elewa, kwa wenye kuelewa wataelewa kwamba kuna hitilafu katika mifumo ya ufuataji wa misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke ya kwamba dhana ya jeshi, dhamira ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwenda kujenga vituo katika maeneo ya vijiji na kata, kushusha vituo katika maeneo ya wananchi, ni kuhakikisha wananchi wanawashirikisha katika dhana nzima ya polisi jamii au polisi shirikishi. Utaendaje kuitekeleza dhana hii wakati una mkakati wa kupanga doria za kushtukiza? Hatimaye wananchi hao wakiwa wanabughudhiwa na hizo doria zenyewe, usitarajie kwamba wananchi hao watatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kitu kimoja, na mfano mzuri wa matokeo mengi sana hususan kule kaskazini maeneo ya Nungwi. Bahati nzuri kule ukuaji wa miji umeongezeka, na panapokuwa na ongezeko kubwa la ukuaji wa mji, basi vijana na biashara ya bodaboda inakuwa imekisiri. Vijana wangu wa maeneo yale wamekuwa hawana furaha wala hawaifurahii kazi ile ya bodaboda kutokana na adha na bughudhi ya jeshi la polisi. Kwa misingi gani? Wakati mwingine utakuta jeshi la polisi wanawavizia, wanajificha kabisa katika vichaka ili wawakamate, hali ya kwamba hawana sare, hawana fomu. Lakini wakati mwingine una uwezo wa kuwakuta jeshi la polisi linakusanya vyombo vyao, hali ya kwamba vyombo vimekaa maskani, vijana hao wametulia, wanavichukua na kuvipeleka katika kituo cha polisi. Baadaye kituo kile kinageuka kuwa karakana badala ya kuwa kituo cha kushughulikia raia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendeleze kwa kusema kwamba Unapowaona jamii au unapohisi jeshi la polisi linafanya kazi kwa kuvizia vizia, linafanya kazi kwa kudoea doea hawa raia, maana yake kuna kasoro katika jeshi la polisi. Kuna kasoro kubwa ndani ya jeshi la polisi katika watendaji wadogo wanaenda kusimamia sheria. Wakati mwingine wanakimbizana bodaboda, wanakuwa na jeshi la polisi lina kawaida ya kuwakimbiza bodaboda. Bodaboda kasajiliwa, chombo chake kinaeleweka, kijiwe chake kinaeleweka. Kuna haja gani ya kumkimbiza yeye wakati wana viongozi wao? Kitu ambacho kimekuwa kikisababisha migogoro na ajali nyingi barabarani. Wakati nyingine tunaweza kuwalaumu vijana, lakini hata jeshi la polisi kwa misingi hiyo, kwa sababu wale vijana hawana pa kusemea, tunakuwa tunabebesha lawama zisizokuwa za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Mheshimiwa Simai, muda wako ni kengele ya pili umekwisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nimwite sasa Mheshimiwa Tarimba Abbas.
Asante.